Assalamu alaikum ndio maneno ambayo aloanza nayo Peter Msechu akiwa na mkewe hapo akizungumza maneno kadhaa kadha kwa ajili ya kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhani Waislamu wote, lakini pia vile vile Wakristo kwenye Kwaresma. Lakini mavazi haya ya Kiislamu kwa Peter Msechu ukimtizama unaweza kujua kama shekhe fulani hivi Mansura au something, lakini ni Mkristo huyu. Mavazi haya yamezua gumzo sana kwa Wakristo wa Tanzania, Wakristo wenzake. Wamekuwa waki comments kwenye comments kwenye Insta page yake pamoja na mitandao yake yote ya kijamii, wakiwa wamemtupia maneno kwamba kwa nini avae mavazi hayo, kwa nini wakati Peter Msechu ni Mkristo. Maneno wamekuwa mengine, wengine wakicomment vibaya, hasa maneno mabaya, na hili limemkasirisha ama limemchukiza Peter Msechu, ikitizamia kwamba sisi sote ni watu wa Mungu, na akiteremsha mkeka mzito sana akiposti katika posti yake ya leo ameposti maneno ambayo amewajibu watu wote ambao waliokuwa wakimsema vibaya kwa kuvaa kanzu. Hebu tusome maneno hayo aliyoandika kwenye page yake ya Instagram. Anasema kwamba toka jana nimeona Wakristo kadhaa wananitupia maneno kwa nini nimevaa mavazi ya Kiislamu kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, ilhali ikiwa mimi ni Mkristo. Sijui ni wajibu nini, ila jambo moja ninaweza sema, ulimwengu wa sasa ni jamaa inayopendana na kuishi pamoja. Mavazi hayawezi kubadili imani wala utamaduni wa mtu fulani, bali mavazi haya yatatuleta karibu na kuishi kwa umoja na amani. Kila mmoja anamwabudu Mwenyezi Mungu anayeziumba mbingu na nchi. Kila mmoja anafuata imani yake na imani ya dini ya mzazi wake waliomzaa. Ukiinuka leo na kusema dini hii sio, mara dini hii sio, nikakuuliza swali moja tu, wewe hiyo dini ulipewa na Mwenyezi Mungu siku anaianzisha au ulikuta wazazi wako? Anasema kwamba dini hiyo umepewa na Mwenyezi Mungu siku anaianzisha au ulikuta kwa wazazi wako? Wazazi wako ukiwauliza nao watakujibu nini? Kama sio wao walikuta kutoka kwa wazazi wao. Dunia ni yetu sote, tuishi kwa amani na upendo. Mimi na mke wangu ama Lauren ni Wakristo safi sana KKT. Tunafunga Kwaresma na ikifika jioni ndugu zetu Waislamu wanatualika iftari, tunaenda kufungulia kwa pamoja. Maombi ni yale yale na mbaraka ni ile ile. Maneno mazuri sana alioandika Peter Msechu hapa katika post yake ya Instagram. Hii inaonyesha ukomavu wa imani kweli kweli, kwa sababu sisi sote ni watoto wa baba mmoja, sisi sote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, sisi sote tumeumbwa kwa udongo na siku moja tutarudi mavumbini. Lakini pia vile vile imani hiyo isitufanye, imani zetu zisitufanye zikatutenga na kusahau kwamba sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika. Dini hizo tulizikuta kwa wazazi wetu, lakini pia vile vile tutaziacha na wengine watadhirisi kutoka kwetu, vizazi vyetu. Lakini pia vile vile utambue kwamba ungezaliwa katika Uislamu ungekuwa Muislamu, ungezaliwa katika Ukristo ungekuwa Mkristo.